Kwa majina naitwa Antelma Carlo Lutambi, afisa muuguzi daraja la kwanza, Hospitali ya Taifa Muhimbili-Mloganzila. Leo tutazungumzia jinsi ya kumhudumia mgonjwa wa stroke akiwa yupo nyumbani, ametoka hospitali yupo nyumbani. Kitu cha kwanza, jinsi ya kumlisha yule mgonjwa, kwa sababu mgonjwa akiwa ametoka hospitali anaenda nyumbani anahitaji kula chakula, na wagonjwa wengi wa stroke wanakuwa hawawezi kula wenyewe, wanashindwa kumeza. Kwa hiyo wengi wanakuwa wanatumia mpira wa chakula. Hicho ni kitu kigeni kwa wewe unahudumia mgonjwa nyumbani. Kwa hiyo kitu cha msingi, kabla hujaondoka kwenda nyumbani, unafundishwa jinsi ya kumlisha mgonjwa. Mara nyingi kunapenda mgonjwa awe amekaa, kama amekaa kwenye kiti, unanyanyua kama kitanda, unanyanyua kidogo. Na kitu cha pili, lazima ujue kama mpira unamlishia mgonjwa wako uko sahihi katika ile alama waliokuonyesha hapa ndio mpira uko sahihi. Unatakiwa ujue jinsi gani ya kuangalia huu mpira uko sahihi, uko ndani ya tumbo au uko sehemu nyingine ya huo mwili wa mgonjwa. Kwa sababu gani? Usipoangalia vitu kama hivyo, unaweza kuwa una lengo la kumlisha mgonjwa lakini ukaleta hatari, kwa sababu unaweza kumlisha mgonjwa chakula kisiende pale ambapo kinatakiwa kwenda, kikaenda kwenye njia ya hewa, ambako kienda njia ya hewa mgonjwa anapata matatizo ya upumuaji ambaye anaweza kuwa ni hatari kwa afya yake, yanaweza kusababishia akapata matatizo kama tunaita pneumonia. Wengi wakienda majumbani wanarudi na pneumonia kwa sababu wamekula chakula kimeingia kwenye koo la hewa ambako si sehemu ya kupita. Au mtu mwingine anaogopa mpira, anaamua amlishe mgonjwa wake kwa kupitia mdomo, wakati mgonjwa kumeza hawezi. Mwisho wa siku mgonjwa anapaliwa na kile chakula, anapata hicho kitu kinachoitwa pneumonia. Na ukipata pneumonia madhara ni makubwa, anakuja hospitalini anashindwa kupumua, wengine mpaka wanaenda wanalazwa ICU, wengine wanapoteza maisha kabisa. Kwa hiyo kumlisha mgonjwa kwa usahihi ni muhimu na inabidi uzingatie kabla hujaondoka hospitalini, ufundishwe jinsi ya kumlisha mgonjwa huyo. Kitu cha pili ni lazima uangalie usafi na utunzaji wa ngozi ya yule mgonjwa. Mgonjwa ngozi yake lazima itunzwe kwa sababu mgonjwa hawezi kujigeuza mwenyewe. Anatakiwa mgonjwa aogeshwe, apake mafuta, ageuzwe kila baada ya masaa 2 au masaa 4 kuepusha kupata vile vidonda vya kulala tunaita bed sore, ambavyo mara nyingi huwa vinaharibu afya za wagonjwa wetu kwa sababu wanapata maambukizi ya bakteria kupitia sehemu ya ngozi iliyoharibika ambayo ni kidonda. Mwisho wa siku wanapata madhara makubwa sana na wengine wanapoteza maisha kabisa. Swala la tatu ni kuzingatia mazoezi tiba tunaitwa fizioterapia. Lazima mgonjwa akiwa nyumbani awe anafanyishwa mazoezi tiba fizioterapia kila siku. Ukiacha yale ambayo atafanya kliniki kwa yule mtu wa fizioterapia, lakini nyumbani lazima mgonjwa afanyishwe mazoezi hayo ili kumwezesha aweze kupona vizuri, japokuwa itakuwa ni taratibu, lakini atapona vizuri. Swala lingine la kuzingatia kwa mgonjwa ni hakikishe mgonjwa tunamlisha chakula bora, kwa sababu wagonjwa wengi wanatumia mpira, unakuta tunawapa uji, tunawapa vyakula vya wanga peke yake, wakati mgonjwa kama binadamu anahitaji vyakula vya aina zote ili aweze kuwa na afya bora. Kwa hiyo inahitaji uonane na watu wa lishe waweze kukuelekeza. Hata kama anakula chakula kwa njia ya mpira, kitakuwa mfumo wa maji maji, lakini kiwe kina virutubisho vyote. Kwa hiyo watu wa chakula wanahusika katika kukufundisha ili uweze kumhudumia mgonjwa nyumbani kwenye upande wa chakula. Lingine la mwisho, lakini si kwa muhimu, tunahitaji mgonjwa wetu aje kufanya kliniki, arudi kliniki kwa ajili ya kuendelea kumtazamia anaendeleaje. Unavyoondoka kwenda nyumbani utaandikiwa dawa anatakiwa azitumie, lakini pia unahitajika kumleta mgonjwa wako kliniki kwa ajili ya kufuatilia maendeleo yake. Atumie dawa zake alizopewa vizuri ili kuzuia stroke isitokee wakati mwingine, kwa sababu stroke inaweza kutokea zaidi ya mara mbili, zaidi ya mara tatu kutokana na ile sababu kama itajirudia. Kama ni sababu ya pressure, tumia dawa zake vizuri ili mgonjwa aweze kuendelea vizuri na afya yake.